Andiko nikasema tutalizungumza siku ya leo. Nilituma maandiko mawili. Andiko la kwanza lilikuwa katika kitabu cha Danieli sura yake ya 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wake wa ngapi? 27, yani wa mwisho. Lakini leo tutasoma mpaka 19. Amen, amen. Na andiko letu la pili tulituma ni andiko la Mithali sura yake ya 22 mstari wa 3 peke yake. Amen, amen. Na nikasema tutazungumza kuhusu nguvu za kujua. Amen, amen. Nguvu za kujua. Kujua kunasaidia nini Yesu? Kujua kunabadilisha nini? Kujua kunawezesha nini? Kujua kunaongeza nini katika maisha ya mtu? Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tusome neno la Bwana katika kitabu cha Danieli sura yake ya 9. Nitaanza kusoma kuanzia mstari wake wa kwanza. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo. Kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote ulizowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso, kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi, wala wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha mtumishi wake, cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeuka upande wasisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu, na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumetenda dhambi. Naye ameyathibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu na juu ya waamuzi wetu waliotuamua kwa kumletea mambo maovu makuu, maana chini ya mbingu zote halikutendeka jambo kama hili lilivyotendeka juu ya Yerusalemu, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa. Mabaya haya yote yametupata, lakini hata hivyo hatukumwomba Bwana Mungu wetu atupe fadhili zake, ili tugeuke na kuyaacha maovu yetu na kuitambua kweli yake. Basi Bwana, Ameyavizia mabaya haya akatuletea, maana Bwana Mungu wetu ni mwenye haki katika kazi zake zote azitendazo, na sisi hatukuitii sauti yake. Na sasa, e Bwana Mungu wetu, uliyewatoa watu wako hawa katika nchi ya Misri kwa mkono hodari, ukajipatia sifa kama ilivyo leo, tumefanya dhambi, tumetenda maovu. E Bwana, sawasawa na haki yako yote, na kusii hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuacha mji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu. Maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka. Basi sasa e Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake, ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili ya Bwana. E Bwana Mungu, tega sikio lako ukasikie, fumbua macho yako ukautazame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako, maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. E Bwana, usikie. E Bwana, usamehe. E Bwana, usikilize, ukatende, usikawie, kwa ajili yako wewe, kwa ajili yako wewe, E Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumesikiliza maneno haya ya Mungu kama nilivyotangulia kusema ni katika kitabu cha Danieli sura yake ya 9. Hizi ni habari za mtumishi wa Mungu Danieli, nabii ambaye alimtumikia Mungu kwa muda mrefu sana katika nchi ya kigeni, katika nchi ya uhamisho. Amen, amen. Alikuwa katika nchi ya uhamisho, walikuwa wamechukuliwa mateka kama tunavyosikia maneno haya ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nikitafakari neno hili, kuna jambo ambalo Bwana aliweza kunifunulia ambalo litatusaidia katika hali ya kusoma Biblia. Amen, amen. Kwa sababu inabidi sasa tuanze kipindi cha kuwa na Bible study. Amen, amen. Tuanze kuwa na Bible study ili iweze kutusaidia kusoma Biblia vizuri. Amen, amen. Kitabu hiki ni kitabu cha Daniel. Ni kitabu cha nabii Daniel. Na kina matukio mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kina matukio mengi mengi. Ni kitabu ambacho ukiangalia vizuri kina vitabu vingapi? 12. Amen, amen. Ni kitabu kimoja kilicho na sura 10 na ngapi? 12. Lakini ukitaka kukielewa hiki kitabu vizuri, lazima uangalie matukio yaliyo katika kila chapter. Amen, amen. Ukielewa matukio yaliyo katika kila chapter yatakusaidia kukishika vizuri na kukielewa. Kwa sababu ndani ya kila chapter na tukio moja au mbili au tatu ambazo ni kubwa. Ukishika moja kati ya hizo tukio, ukisikia mtumishi wa Mungu anasema tusome katika kitabu cha Danieli sura ya 2, umeshajua ya kwamba hapa pana habari fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Mfano tukisoma katika kitabu cha Danieli sura yake ya kwanza, unakuta sura ya kwanza inazungumzia wana wa Israeli au Wayahudi wamechukuliwa mateka kutoka katika nchi yao na kupelekwa katika nchi ya Babeli. Amen, amen. Lakini tukio kubwa lilio mahali pale ambalo linaonyesha ukuu na uweza wa Mungu ni lile ambalo limezungumza jinsi gani ambavyo Daniel, Shadrach, Abednego na Meshaki walivyoletewa chakula pamoja na vijana wengi, wakapewa chakula kilichotoka katika nyumba ya mfalme, wakawekewa kuwa posho watakalo lila ili liweze kuwasaidia kuwafanya kuwa na afya njema na muonekano mzuri.
Lakini hawa vijana Wayahudi watatu wakakataa kula chakula kilichotoka kwa mfalme, wakala maji, wakala mtama na maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kula mtama na maji tu, baada ya siku 10 walipoletwa mbele za msimamizi pamoja na vijana wenzao, walionekana kuwa wamependeza nyuso zao kuliko vijana wote waliokuwa wakila posho iliyotoka kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho kinaonyesha ukuu na uweza wa Mungu katika sura hii ya ngapi? Ya kwanza. Amen, amen. Sura ya pili inazungumza namna gani? Kuna tukio kubwa. Mfalme Nebukadneza aliota ndoto. Amen, amen. Akaota ndoto, alafu ile ndoto ikampotea. Ilipopotea ile ndoto, mfalme akawaita wenye hekima wote wa Babeli, wachawi, waganga, Wakaldayo, wanajimu, wote wakaitwa mbele za mfalme. Mfalme akawaambia, niliota ndoto na imenipotea, nahitaji ndoto pamoja na tafsiri yake. Wale waganga na wenye hekima wote wakamwambia mfalme, lazima utupatie ndoto, alafu sisi tutakupatia tafsiri. Mfalme akasema, ndoto ilinipotea, lakini nawapasa ninyi munipatie kwa njia ndoto pamoja na tafsiri, na msiponipatia ndoto na tafsiri, mtauliwa nyinyi, mtakatwa vipande vipande, vichwa vyenu vitakatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawa wenye hekima wote wa Babeli wakashindwa kumpatia mfalme nini? Tafsiri ya ndoto pamoja na ndoto yake. Hivyo mfalme akaamuriwa wauliwe. Lakini kabla hawajauliwa, habari zikamfikia Danieli, kwa kuwa Danieli naye alihesabika miongoni mwa wenye hekima wa wapi? Wa Babeli. Amen, amen. So habari zikamfikia ya kwamba hata yeye yuko kwenye list. Akamwomba yule msimamizi aliyekuwa amepewa hiyo operation na mfalme, akamwambia nipatie muda nami nitampatia mfalme ndoto pamoja na tafsiri yake. Kwa hiyo Danieli alipoenda akawahusisha marafiki zake, ndugu zake Shadrach, Abednego na Meshaki, wakamwomba Mungu, Mungu akamfunulia Danieli ile ndoto pamoja na nini? Na tafsiri yake. Kwa hiyo jambo ambalo wenye hekima wote wa Babeli, wachawi na waganga na Wakaldayo waliotegemewa na mfalme wa Babeli hawakuweza kulifanya, lakini Danieli kwa uweza wa Mungu alilitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni tukio kubwa ambalo liko katika kitabu cha Danieli sura yake ya ngapi? Ya pili. Amen, amen. Ukienda katika sura ya tatu unakuta tukio kubwa lililo pale. Shadraka, Abednego na Meshaki wamekataa kufanya nini? Kuabudu sanamu ya Nebukadneza, wakatupwa katika tanuru iwakayo moto. Amen, amen. Sura yake ya 4 ina tukio la mfalme Nebukadneza kupata wazimu na kula nyasi muda wa miaka 7. Amen, amen. Hiyo ni sura ya ngapi? Ya 4. Kwa hiyo ni matukio yako hivyo. Sura ya 5 ni Belshaza, mfalme Belshaza mwana wa Nebukadneza, wakati ameingia katika utawala akachukua vyombo vya nyumba ya Bwana ambavyo baba yake alivihamisha kutoka Yerusalemu akavitunza vizuri. Yeye akafanya sikukuu juu ya mawaziri wake na mamiri wake zake na masuria. Walipoanza kunywa divai, akatoa vyombo vya nyumba ya Bwana akavinywea pombe. Papo hapo Biblia inasema kwamba mkono ukaonekana wapi? Ukutani, ukaandika mene mene tekeli na peresi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni tukio kubwa ambalo tunalijua, mene mene tekel na peresi. Kitanga cha mkono kiliandika wapi? Ukutani. Kiko ni kisa ambacho kilifanyika katika utawala wa Belshaza, lakini katika kitabu cha Danieli sura yake ya 5. Amen, amen. Sura ya 6 ina tukio kubwa la Danieli kutupwa katika tundu la nini? La simba. Amen, amen. Kwa hiyo hivi ndivyo matukio yalivyo. Mpaka ukifika 7 kuna maunabii, kuna kipindi cha maunabii sasa. Amen, amen. Bwana anaanza kumreveal Danieli habari za mambo yatakayokuja siku za mwisho. Kwa hiyo ukianza kujua haya matukio yatakusaidia sana kuweza kuishika Biblia vizuri, hata wakati unapohitaji andiko lolote likusaidie katika huduma. Amen, amen. Katika utunzi wa nyimbo utajikumbusha kutokana na tukio, na unapojua lile tukio liko katika kitabu gani na sura gani. Amen, amen. Ukienda katika kitabu cha Mwanzo utaanza kuelewa ya kwamba Ni matukio na matukio makubwa, zile events zitakusaidia. Sura ya kwanza inazungumzia nini? Uumbaji wa Mungu. Amen, amen. Yaani unajua tu mwanzo ilianza na uumbaji. Automatically ukitaka kujua jinsi wanyama waliumbwa, mwanadamu alivyoumbwa, ni katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Amen, amen. Wanyama wote, dunia imeumbwa mpaka na mwanadamu akaja akaumbwa. Sura ya pili kuna matukio mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ni Adamu kulazwa usingizi na kutolewa ubavu akafanyiwa Hawa mke wake. Amen, amen. La pili palitengenezwa na bustani ya Edeni. Sura ya tatu inazungumza nyoka anamdanganya mwanadamu wakati alimtokea mwanadamu. Amen, amen. Sura ya tatu utakuta ni habari za Kaini kumua nani? Abeli. Sura ya tano inazungumza uzao wa nani? Wa Adamu. Lakini tukio kubwa lililo mahali pale ni Enoko aliyetembea na Mungu vizuri, Bwana akafanya nini? Akamnyakua, hakufa kifo cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya sita pana tukio pale, Bwana ameanza initiative ya kuharibu nini? Ulimwengu kwa gharika. Nuhu akapata kibali. Amen, amen. Sura ya saba unakuta Nuhu anajenga safina na kuingia, amejenga safina. Amen, amen. Na kuingia ndani ya safina. Sura ya 8 Bwana amemkumbuka Nuhu. Nuhu ametoka katika safina. Amen, amen. Sura ya 9 kuna tukio kubwa pale. Nuhu ametengeneza mvinyo akalewa paka akabaki uchi mbele za watoto wake. Amen, amen. Sura ya 10 ni uzao wa Nuhu, kizazi sasa. Bwana hapa wanatutajia jinsi sasa uzao wa mwanadamu ulikuwa baada ya gharika. Amen, amen. Na Bwana amembariki tena mwanadamu upya. Uzao wa nani? Wa Nuhu sasa. Ndio maana siku moja nilipokuwa nahubiri nikaambia watu, sisi sio watu wa uzao wa Kaini vile watu wanavyokuwa wanadanganya. Mpaka tumedanganywa watu weusi sisi ni uzao wa nani? Wa Kaini, kwa sababu tuko weusi. Lakini Kaini sio baba wa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuhu hajatoka kwa Kaini, ametoka katika uzao wa Seti. Seti ni mwana wa Adamu aliyezaliwa baada ya kufa ya kifo cha nani? Cha Habili. Amen, amen. Ndiye baba wa Enoshi. Enoshi ndiye aliyeanza kulitia jina la Bwana duniani baada ya mawasiliano ya Mungu na mwanadamu kufanya nini? Kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sura ya 9 ya 10 kuna hayo wameonyesha ukoo wa Nuhu jinsi ulivyokuwa. Sura ya 11 unakuta kuna tukio kubwa pale, mnara wa Babeli. Amen, amen. Yaani hivi vitakusaidia. Mnara wa Babeli. Jinsi gani wanadamu walianza kujenga mnara wa Babeli? Wakiwa katika hali ya kujenga mnara wa Babeli, Bwana akachafua lugha yao, hawakuweza, wakasambaratika. Tena tukio kubwa lililo pale penye mnara wa Babeli ndiyo mwanzo wa lugha za dunia na makabila. Amen, amen. Penye mnara wa Babeli ndio lugha zilianza. Maana kabla ya mnara wa Babeli dunia yote ilikuwa na lugha moja na kabila moja. Lakini baada ya Bwana kuwatawanya pale kwa kuchafua lugha, ndio makabila yakatokea na lugha zikawa nyingi duniani kama zilivyo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. So unaona ni kitu kitakusaidia uanze kujua kumbe mwanzilishi wa lugha sio mwanadamu, ni nani? Ni Mungu. Maana kuna watu wanafikiria kwamba nikiomba kwa Kiingereza au kwa Kifaransa ndio Mungu atafanya nini? Atanisikia. Mungu anajua lugha zote kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa lugha. Kwa hiyo ukitaka kuwasiliana na Mungu wako, utawasiliana na ile lugha ambayo unajua kupitia hii lugha nitajieleza vizuri kwa Mungu wangu. Amen, amen. Kama kwa wanadamu ukienda kwa interview yoyote unakuta wanaweka translator pale. Unajua kwa nini wanaweka translator? Ili yule mtu ambaye anakwenda kujieleza mahali pale ajieleze vizuri kwa ile lugha ambayo anaijua vizuri, ile lugha ambayo anaifahamu vizuri. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifika sura 12 sasa, Ibrahimu anaitwa na nani? Anaitwa na Mungu. Amen, amen. Kwa hiyo ni matukio mengi mengi mazuri sana yapo katika Biblia. Tutaenda tukiyasoma moja kwa moja. Na hapo ninaanza kuwapatia homework watu wa Mungu. Anza kusoma. Ukisoma Biblia, tafuta tukio moja lililo kubwa ambalo linaonyesha ukuu wa Mungu ndani ya lile.
Andiko itakuwa inakusaidia sana hata katika maombi. Unajua uweza wa Bwana kutokana na mambo ambayo amekwisha kuyatenda. Yale matukio yanakufanya wewe ujue ya kwamba kumbe Mungu wangu hawezi shindwa na lolote. Ikiwa alifanya hili, hata hili nalo anaweza akafanya. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za kujua. Tunarudi sasa katika somo letu. Tunaposema nguvu za kujua, nimeuliza kujua kunasaidia nini? Kunaongeza nini? Kujua kuna impact gani katika maisha ya mwanadamu? Habari ambazo tumezisoma, kama nilivyotangulia kusema, Danieli alikuwa akitumikia Mungu kama nabii wa Mungu, lakini katika nchi ya ugeni, nchi ya utumwa wao. Amen, amen. Na neno la Bwana linasema kipindi hiki ni kipindi cha utawala wa mfalme Dario. Amen, amen. Ndiyo maana nilipata haya mafunuo. Kipindi cha mfalme Dario. Biblia inasema Dario alikuwa ni mwana wa mfalme Ahasuero. Amen, amen. Tunaposema habari za mfalme Ahasuero, automatically unapata picha ya mashujaa wawili wa Mungu hivi ambao hawakuwa makuhani wala hawakuwa manabii, lakini walikuwa mashujaa wa imani, na katika Biblia wana historia kubwa sana. Amen, amen. Hawa watu ni Esther, Malkia Esther pamoja na mjomba wake Mordekai. Hawa ndio waliovuma katika Biblia kipindi cha utawala wa mfalme Ahasuero, ambaye sasa ndiye baba yake wa nani? Wa mfalme Dario, mwenye ambaye Danieli anatuambia habari zake kipindi hiki. Amen, amen. Na sasa ujue kwamba Dario akija kutawala, ametawala baada ya baba yake. Lakini baba yake siye aliyekuwa mfalme wa kwanza wakati ambapo Danieli na wenzake au na Wayahudi walichukuliwa mateka. Walichukuliwa kipindi cha nani? Cha Nebukadneza. Amen, amen. Wakaishi miaka hiyo yote. Nebukadneza akatawala, akapata kichaa, akaenda akala nyasi, akarudi. Miaka 7 ilipopita akarudia mzima, akaja tena akatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaendelea na utawala, miaka ikapita. Baada ya hapo akafa. Alipokufa akachukua uongozi mwanaye aliyejulikana kwa jina la Belshaza. Amen, amen. Ambaye katika utawala wa Belshaza ndio ufalme uliweza kufanya nini? Kugawanyika, wakati alipotenda kosa la kutumia vyombo vya hekalu la Bwana kwa kunywea pombe na kuiabudu miungu ya miti, ya mawe na ya chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule ufalme ukagawanyika mara mbili, wakapewa Wajemi na Umedi. Na hapo ndo tunasikia habari za kina Esther, kipindi cha Asuero amekuwa mfalme. Kuna kipindi cha kina Nehemia wakiwa ule upande mwingine. Ni huo ufalme mmoja ambao ulifanya nini? Uliweza kugawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa unisikilize vizuri. Danieli anasema hivi, katika mwaka wa ngapi? Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero, mimi Danieli katika kuvisoma vitabu nilikuja nikagundua, yani nilikuja nikajua jambo. Amen, amen. Jambo ambalo Danieli anasema alilijua katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwa Dario ni kwamba miaka waliokuwa wameifanya katika nchi ya Babeli kulingana na neno la Bwana ilikuwa imekwisha kupita. Kwa hiyo kulingana na neno la Bwana hawakutakiwa waendelee kukaa katika nchi ya nini? Ya Babeli. Hawakutakiwa kuendelea kukaa katika utumwa, walitakiwa wawe wamesharudi katika nchi yao wenyewe, kwa sababu Bwana alikuwa amesema ya kwamba watakaa utumwani na kumtumikia mfalme wa Babeli kwa muda wa miaka 70, na baada ya hiyo miaka 70 wanatakiwa warudi katika nchi yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua katika kitabu cha Yeremia.
Sura ya 25. Amen, amen.
Amen.
Sura ya 25 kuanzia mstari wake wa 10. Inasema hivi: tena nitawaondolea sauti ya kicheko na sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya mawe ya kusagia na nuru ya mishumaa, na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza. Nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. 12. Na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaona, hiki ndicho kipindi ambacho Nabii Yeremia alitabiri habari za mambo yatapata watoto wa Israeli kabla yajawapata au Wayahudi. Na muda ulioamuriwa na Bwana ulipotimia, mfalme wa Babeli kweli alikuja akawachukua akawapeleka, wakawa mateka, wakaishi mpaka ile miaka ikafanya nini? Ikapita. Lakini kwa sababu ya kutokujua wakaendelea kuishi utumwani, wakaendelea kutumikishwa, ingawa muda ambao Mungu wao alikuwa ameuamuru kwa ajili ya utumwa wao umekwisha kuisha, ila kwa sababu ya kutokujua wakaendelea kuwa mateka, wakaendelea kuwa watumwa, wakaendelea kuishi ugenini. Amen, amen.
Amen.
Wametawaliwa, wametumikishwa, wameona mateso. Kumbe miaka ya mateso yao ilikuwa imekwisha kupita, lakini kwa sababu ya kutokujua ilibidi waendelee kutumika na wakazoea maisha ya nini? Ya utumwa. Lakini katika kusomasoma vitabu vya nini? Vitabu vya neno la Bwana, vitabu vya historia ya kabila lao, yani vitabu vya neno la Bwana juu ya taifa lao. Wakati alipokuwa akisoma mambo yaliyoamuriwa kwa ajili yao na Bwana, ndipo alipogundua moja ya neno ambalo linasema ya kwamba miaka iwapasayo kukaa katika nchi ya Babeli ni miaka 60 tu, na baada ya 60 mfalme wa Babeli pamoja na taifa lake ndio wanaopaswa sasa waanze kuadhibiwa na Bwana. Amen, amen.
Amen.
Lakini wakaendelea kutumikia yule mtu ambaye yeye ndo angekuwa sasa katika kipindi cha kufanya nini? Cha kuadhibiwa na Bwana. Wao wanamtumikia, bado anawatesa. Kumbe yule wanayemtumikia ndiye alitakiwa awe katika mateso. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo Danieli anasema, wakati ambapo nilijua hayo, kuna kitu ambacho alikifanya sasa. Akaanza mpango wa kufanya nini? Wa kufanya toba kwa Bwana, maungamo. Amen, amen.
Amen.
Akaanza kuungama. Maana katika kusoma kuna mambo aliyoyajua. Alijua kilichowapeleka ni nini. Amen, amen.
Amen.
Unielewe vizuri sana. Ninasimamia kuhusu nguvu za nini? Za kujua. The reason why Danieli aliingia katika hatua ya kutubu na kuungama ni kwa sababu alikuwa anataka kufanya nini? Kutoka sasa katika hiyo nchi ya Babeli na warudi katika nchi yao, warudi katika mji wao Yerusalemu, warudi katika miliki yao, lakini inabidi wapate njia. Lakini mpendwa, nataka ujue jambo hili. Huwezi ukajua njia ya kutoka ikiwa hujajua njia ya kuingia. Amen, amen. Yaani ukijikuta katika situation yoyote nao una isiyokuwa nzuri, nao unataka ujikwamue, ujiondoe katika ile situation, anza kutafuta kwanza njia ulioingilia mahali pale. Amen, amen.
Amen.
Maana usipojua njia ulioingilia itakuwa ni vigumu sana Kujipata kwa njia ya kufanya nini? Ya kutokea. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo Danieli yeye kilichosababisha anaanza kutafuta njia ya kutoka ni kwa sababu alijua njia walioingilia nayo katika nchi ya Babeli. Alikuja akagundua ya kwamba hapa Babeli hatukuja tourism. Amen, amen.
Amen.
Hatukukuja visiting. Tulikuja uhamisho. Tulikuja kama mateka. Amen, amen.
Amen.
Jambo la pili, akajua sababu ya wao kuchukuliwa mateka na mfalme wa wapi? Wa Babeli. Amen, amen.
Amen.
Akajua kumbe ili wapelekwe mateka na mfalme wa Babeli pamoja na Wakaldayo ni kwa sababu ya dhambi, uovu na makosa, uasi na ukaidi walioufanya wafalme wao, wazee wao, wakuu wao, baba zao na hata makuhani wao, sorry, waamuzi wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akajua kosa walilolifanya wale watu ni pale ambapo Bwana aliwatuma manabii wake na wale manabii wakanena nao kwa jina la Bwana, lakini wao wakapuuzilia, wakaziba masikio yao wasiwasikie. Na hawakufanya hivyo tu peke yake, lakini Biblia inasema ya kwamba walienda hata kufika viwango vya kuanza kuwaua manabii wa Mungu walioongea na wao kwa jina la Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumaanisha kama hawa watu wasingeliasi sauti ya Mungu wao, kama wangesikia sauti ya manabii wa Mungu waliowaambia Bwana asema hivi, wasingefika pale walipo. Lakini kutokusikia sauti ya Mungu ndiko kuliko wafikisha katika nchi ya utumwa. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nguvu ya kujua. Kama Danieli asingejua, hata maombi ya toba yasingekuwa na impact, kwa sababu angelitubu kwa kupapasa papasa. Amen, amen. Lakini kujua dhambi na aina ya dhambi, aina ya uovu, uzito wa kosa walilolifanya, ndicho kilichofanya akaingia katika maungamo. Akaona hili jambo sio jambo dogo, linahitaji kuchukuliwa seriously. Akapiga hatua ya maombi ya toba kwa njia ya kufunga na kuomba. Amen, amen.
Amen.
Na ukisikia katika maneno ya Danieli katika maombi yake, unakuta ya kwamba hafanyi guesswork, hajaribu toba. Yaani anapiga kama ipasavyo, maana anataja kila kitu kama kilivyofanyika, na inaonyesha kwamba huyu mtu alikuwa anajua anachokifanya. Dhambi walioitenda wafalme wetu, walioitenda wakuu wetu, walioitenda baba zetu. Amejua waliohusika na watu wote waliosikia wa mji. Ametaja watu wote, alafu ametaja na aina ya dhambi. Anasema ni uasi na ukaidi wa neno lako ulilotutumia kwa njia ya manabii wako. Tukakataa, tukaifanya mioyo yetu kuwa migumu, tukakaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana hapa kila wakati huwa ninaambia watoto wa Mungu hivi, wakati ambapo unataka kwenda mbele za Mungu kuomba rehema na msamaha, identify kwanza dhambi yako. Amen, amen.
Amen.
Unajua ni vibaya kwa mtu ambaye unaenda mbele za Mungu alafu unaenda kumwambia Mungu, ikiwa nilikosea Bwana, ninaomba. Una uhakika umejichunguza vizuri ukaona kabisa hakuna. Amen, amen.
Amen.
Ina maana hatuna ule muda sisi wa kuchunguza maisha yetu vizuri. Hatuna ule muda sisi wa kuchunguza njia zetu vizuri. Yaani tuna haraka tunapokwenda mbele za Mungu. Ni kama Ni kipindi kimoja unataka ukipitisha haraka haraka ili tuvuke kwenda kwenye kipindi kingine. Lakini hiki kipindi cha maungamo hiki ni kipindi ambacho kinahitaji muda, kinahitaji utulivu. Amen, amen. Kinahitaji umakini, yani mtu atulie, awe makini, ajiangalie yeye, njia zake, mienendo yake, matendo yake, masemi yake, tabia zake, ndiposa uwe na lile ambalo unaweza kulisema mbele za Mungu wako unapotubu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, ikiwa nilitenda dhambi, najua mimi ni mwanadamu, yawezekana nilitenda. Ina maana mpaka sasa haujui kabisa kama ulikasirika, haujui kama umetenda dhambi ya hasira. Amen, amen. Ina maana haujui kabisa kama kuanzia asubuhi kuna mtu mlijibizana na yeye vibaya. Amen, amen. Danieli hakupapasa papasa. Unajua neno maungamo au kuungama ni neno ambalo ni kubwa sana. Amen, amen. Katika kitabu cha Mithali 28 mstari wake wa 17, Biblia inasema azifichaye dhambi zake hatofanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Unajua hapa ndio utaelewa nguvu za kujua, kwa sababu kama haujajua kitu ambacho unakiungama hauwezi ukakiacha. Kwa hiyo kujua kuna kusaidia kuacha, maana ukishajua hiki ndicho kinacholeta madhara katika maisha yangu, kukiacha kile kitu itakuwa rahisi kwako, kwa kuwa unakijua, unakielewa. Amen, amen. Lakini kama wewe mwenyewe hauna uhakika ikiwa umetenda dhambi au hujatenda dhambi, mpendwa, utaacha nini sasa? Na hauja identify kile kitu, haujakijua kabisa. Amen, amen. Kwa hiyo ili upate nguvu za kuacha jambo, lazima ujue lile jambo, ulijue hilo jambo na ujue madhara ambayo limesababisha katika maisha yako. Amen, amen. Usipojua jambo, huwezi ukajua madhara au hasara ambayo lile jambo limekuletea katika maisha yako. Ili uweze kujua madhara ya jambo, lazima ujue lile jambo. Amen, amen. Na ukishajua lile jambo, utajua madhara ambayo yameleta. Na yale madhara unapoyajua, ndivyo kinachokupatia nguvu ya kutamani kuacha kile kitu, kwa sababu umekijua na umeiona hasara ambayo kimekuletea. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, kumbe niko mahali hapa kwa sababu tu ya pombe. Yaani pombe ndio imesababisha ndoa yangu imeharibika. Yaani pombe imetuma nimesababisha nimepoteza mtoto, nimepoteza na mke, leo sina familia just kwa sababu ya pombe. Amen, amen. Ukishajua madhara ya pombe katika maisha yako, itakuwa ni rahisi sana, hata kama hauna uwezo wa kuacha pombe, lakini itakupatia nguvu za kuanza kutafuta mbinu za kujiondoa na nini? Na ulevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama ninaeleweka vizuri. Yaani ili ufike hatua ya kuchukia kitu na kutamani kukiacha, lazima ujue kimekukosesha nini, kimekukosea nini, kimekuharibia nini, ni mangapi ambayo kimekuharibia. Amen, amen. Maana usipojua hasara ya kitu, utaendelea na kile kitu ukiona kina faida katika maisha yako. Kuna watu wanakunywa pombe, wao husema pombe inasaidia nini? Connection. Katika pombe kuna kuwaga connection nyingi sana. Yaani mtu ambaye anaona pombe connection hawezi akaiacha. Amen, amen. Lakini wakati ambapo atakapoona hasara sasa ambayo imetokana na pombe, hataona connection, yeye ataona loss.
Kupoteza hasara. Fulani tunafanya naye kazi moja, leo ameshanunua kaploti, amefungua na kabiashara, na nina mshahara kumuliko, zangu zote zinaendaga kwa pombe. Hakika pombe ni uharibifu katika maisha yako. Ukianza kuona hivyo sasa, hata kama ulikuwa hauwezi kujisaidia mwenyewe, utaanza kutafuta mbinu za kuacha pombe, kwa sababu umekwisha kujua madhara yanayotokana na pombe. Amen, amen. Kama mtu angali anaona uasherati ni mtamu, akifanya ukahaba anaona rent, akifanya ukahaba anaona school fees ya mtoto. Mpendwa, huyu mtu hata ukimwambia toka katika hii biashara ni mbaya, yeye haoni ubaya, kwa sababu bado akili zake zimefungwa katika kuona uzuri, ila hajajua kweli halisi kwamba kuna kitu ambacho ile biashara haramu anayoifanya kimeharibika katika maisha yake. Amen, amen. Yaani kama msichana anafanya ukahaba, angali anaona mafuta, anaona iPhone, anaona iPad, anaona Android, anaona sijui zile zinaitwaje hizo? High heels. Anaona high heels. Yaani hapo ukimwambia wewe uasherati ni dhambi, haoni hiyo. Kwa sababu asili ya dhambi katika maisha ya mtu inaleta hasara. Maana dhambi, kitu cha kwanza, inaleta laana katika maisha ya mtu. Na laana ikiingia inaleta uharibifu katika kila kona ya maisha ya mtu. Ingawa hauwezi kuona mara moja, lakini itaenda inaharibu moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. By the time unakuja kurealize ya kwamba ile dhambi imekudestroy, una kibarua cha kuanza tena kuripea mpaka uje usimame. Inagharimu tu Yesu Kristo peke yake katika maisha yako. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hiyo haya mambo ndiyo maana tunasema nguvu za kufanya nini? Za kujua. Hebu soma kwanza Yohana. Nasema nini? Sura yake ya 9, ya 10, ya 8. Kuna neno hapa ambalo Yesu mwenyewe amelisema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Katika kitabu cha Yohana sura yake ya 8, tuanzie mstari wake wa 31 hadi 32. Inasema hivi: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Sikiliza 33 inasema hivi: Wakamjibu, sisi, usikilize sasa nguvu za kujua. Wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa uzao, sorry, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtakuwa huru? Amen, amen. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sikiliza hapa sasa, unaanza kuelewa nguvu za kufanya nini? Za kujua. Yesu anasema nini? Mtaijua kweli, na hiyo kweli mkijua itawaweka huru. Kumbe uhuru unatokana na nini? Na kujua. Nguvu za kujua zinaweka huru. Nguvu za kujua zinafungua. Amen, amen. Ukijua unaanza kuwa huru. Kumbe kujua ndiyo mwanzo wa uhuru wa mtu. Amen, amen. Sikia uone sasa karakta ya mtu ambaye hajui. Ndio maana nimesema hivi, yani mtu kama hajajua kweli huwa ana kitu ambacho anakijua tu. Amen, amen. Yaani mtu kama hajajua ukahaba unaleta hasara, yeye anaona unaleta faida. Kwa hiyo yeye hajui hasara katika dhambi yake, Anajua faida katika dhambi yake. Rafiki yangu mmoja akaniambia habari za rafiki yake wakiwa Msumbiji, wanakunywa pombe. Sasa kila wakati mke anakasirika, ikafika wakati mke akafanya nini? Anaenda. Wanaenda wanabembeleza mke, mke anafanya nini? Anarudia. Mke akirudia, bwana anajifanya kama vile ameacha. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, akiitwa na marafiki, anaenda anakunywa. Anarudi, mke anataka kwenda. Siku moja amerudisha mke, akajaribu kujizuia, akaona ameshindwa, akaitwa na marafiki ze, akaenda. Alipokunywa akaja, akajua ya kwamba hivi nikija nimelewa mke atafanya nini? Ataenda. Akamwambia mke, sikiliza, kama utaenda uende. Wewe unajua pombe inanisaidia mangapi wewe? Niache pombe kwa ajili yako. Unaelewa hiyo lugha? Yaani ilifika wakati akaona, akaangalia pombe, akaangalia mke, akaona ni afadhali pombe kuliko mke. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kama haujui hiki, kuna kitu unajua. Sikia Wayahudi. Yesu anawaambia Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na mkikuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli. Na mkifahamu kweli yangu mimi, itawaweka huru. Wayahudi wanakataa ya kwamba wao hawahitaji uhuru kwa sababu hawajawahi kuwa watumwa wa mtu awaye yote. Kwa nini hawajawahi? Kwa sababu wao wanajua wao ni wazao wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa hiyo mzao wa Ibrahimu hawezi kuambiwa na mtu kwamba amekuwa nani? Mtumwa. You see the problem? Lakini Yesu anaambia hapana, sikiliza, kila atendaye dhambi ni mtumwa.
Wa dhambi.
Amen.
Amen.
Umeelewa? Kwa hiyo wao hawakujua kabisa kwamba wana utumwa mkubwa kuliko utumwa wa wanadamu. Na utumwa mkubwa kuliko utumwa wa wanadamu ni utumwa wa dhambi. Kwa sababu dhambi inaharibu mambo ambayo wanadamu hawawezi wakaharibu katika maisha yako. Amen, amen.
Amen.
Danieli hapa amesema kwa sababu ya dhambi ya kutokusikiliza sauti yako, laana imetujia na mambo yote uliyoyasema kwa ajili yetu yamefanya nini? Yametimilika katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawakujua kama watafanya zaidi ya miaka 70 wakitumikia watu, wakiacha nyumba zao, wakiacha mashamba yao, wakiacha mali zao. Hawakujua hicho. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ni watu wangapi ambao kwa sababu ya dhambi wameacha nyumba zao, wameacha familia zao, wameacha kazi zao, maana waling'olewa na dhambi, ila kwa sababu hawajajua ya kwamba chanzo cha utumwa wao ni dhambi, wao wanaona tu ni ndio maana wanatafuta shida zao kwa watu wengine. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani. Hapa kuna mkono wa mtu kabisa. Haiwezekani. Mimi kuna kitu kibaya walinifanyia. Ukishaanza kuweka hayo mawazo ndani ya akili zako, shetani naye anakuambia nenda kwa mganga. Ukienda kwa mganga, kwa sababu ni agent wa shetani, shetani anaweka maneno ndani ya kinywa chake, anakuambia ni kaka yako ndo alikufanya pale. You know why? Kwa sababu haujawahi kuamini ya kwamba wewe unaweza kuwa sababu ya mabaya katika maisha yako. Wewe unachoamini kila kinachokupata lazima kiwe kimetokana na mtu mwingine. Imeandikwa wapi? Amen, amen. Imeandikwa wapi ya kwamba mabaya yakija katika maisha ya Kigusile lazima ni mke wake amekosea, lazima ni mtoto wake amekosea, lazima ni kaka yake? Imeandikwa wapi? Amen, amen.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Tena anapofanya ubaya wake shetani anajaribu kuangalia any family members ambaye ako na angalau kamwelekeo, alafu akuchonganishe na yeye ili aendelee kukuweka katika utumwa. Amen, amen. Unajua kwa nini Biblia inasema kwamba laana isiyo na hatia haifanyi nini? Haimpigi mtu. Amen.
Amen. Kwa hiyo ukishaanza ona yule dada pale ndio mbaya wa ministry yangu, okay, unaanza kumuona vibaya. Yule dada alikuwa support ya huduma, sasa wewe umeshaona ni mbaya. Kitu unachotaka hautaki kumuona kwa macho. Amen, amen. Hata kile kitu chenye unajua huyu anaweza akakifanya, hutamwambia kwa sababu umeshaambiwa yeye ndiye anayeharibu huduma. Amen, amen. Sasa badala ya kupata facility kutokana na ile service ungeipata kwa mtu mwingine, kazi inaanza kukua tena ngumu kwako. Unaelewa hivyo? Wamekuchonganisha na ndugu yako ambaye wakati mambo haiko sawa alikuwa anakutumia hata kaela kafea, anakutumia hata karenti ukikwama. Sasa umeshaambiwa yeye ndo anatumia nyota yako. Yaani ile nyota anayoitumia sio yake, ni yako. Wakati wewe haijawahi yako ikiwa kwako haijawahi kukusaidia hata siku moja, imefika kwake imeanza kumsaidia. Amen, amen. Kwa sababu gani? Kutokujua. Sasa hawa watu hawa wanaambiwa ninyi ni watumwa, na ili muwe huru lazima mkae katika neno langu, muwe wanafunzi wangu kweli kweli. Yaani sio tu kufanyika wanafunzi wangu, lakini mkae katika neno langu, liwafanye kuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Maana wale walio wanafunzi wangu kweli kweli huwa wanaijua kweli, na wakijua kweli hawabaki katika utumwa. Usije ukashangaa Mkristo anayehesabu miaka lakini bado anatafutaka shida zake kwa wanani? Kwa wanadamu. Amen, amen. Ni kwa sababu hajakaa katika neno la Bwana ili awe mwanafunzi wa Bwana kweli kweli. Maana yule ambaye anajua neno la Bwana kweli kweli huwa anaamini ya kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya nini? Ya Israeli. Amen, amen.
Amen.
Yule ambaye amekaa katika neno la Bwana kweli kweli, yeye anajua tutakula vitu vya kufisha lakini havita tuzuru. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule ambaye ni mwanafunzi wa Yesu kweli kweli anajua ya kwamba tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, na wala hakuna kitakacho tuzuru. Neno likiwepo, unajua ya kwamba huyu ni mchawi, ni mchawi, ni kazi yake, amechagua inamhusu, mimi yangu nini? Amen, amen. Lakini kwa sababu kweli ya Bwana iwekayo huru haujaijua, maana hujakaa katika neno la Bwana kweli kweli, unajua utaishi maisha ya kuindana na wachawi. Amen, amen. Yaani maisha yako yote ni kuindana na wachawi. Mpaka wakati mwingine unashindwa kufanya mambo mazuri katika maisha yako, maana unaamini nikifanya watafanya nini? Wataharibu. Hivi haujui kama kuna watu wameshindwa kuendelea kwa sababu wao wanaamini nikifanya hatuwezi kuendelea katika ukoo wetu. Kuna mtu kazi yake ni kuharibu kazi za watu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Danieli ameligundua ya kwamba ni dhambi walioitenda ikaleta laana. Na ukitaka uelewe, anatubu dhambi za nani? Wafalme wao. Kwa sababu wafalme ni viongozi. Amen, amen. Mfalme anaweza akatenda dhambi itakayoharibu nchi mzima. Unaelewa hiyo? Mfalme ana mamlaka ya kuinitiate taifa mzima katika ulimwengu wa giza, na akafanya nchi nzima kukua miserable. Mambo ya nchi haiendaki, mambo ya nchi haiendi, kwa sababu yule mkuu wa watu alienda akafanya maagano na ulimwengu wa giza. Amen, amen.
Amen.
Akasababisha laana ikaja juu ya wapi? Ya nchi. Sikiliza nikwambie, ili nakwambia ni ukweli. Ukitaka kuelewa, laana ya mauti ililetwa na kiongozi wa kwanza, mwanadamu wa kwanza ambaye ni nani? Adamu. Peke yake akaleta laana ya mauti juu ya nchi nzima. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambacho ilibidi sasa papatikane mtu aliye na mamlaka ya juu kuliko nani? Adamu, ambaye ni Kristo ili aje arejeshe mauti na ni uzima badala ya mauti tuliyoipata kwa kosa la Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh. Kuna nchi hata duniani hapa tunasikia historia, unasikia rais wao aliendaga akafanya agano. Hatuwezi tukashuhudia hiyo, lakini kwa sababu hatuna ushahidi, lakini kwa mujibu wa neno la Bwana haya mambo yanawezekana, ni kweli yapo. Amen, amen.
Amen.
Na ukisikia habari za laana, wakati Bwana anazungumza na wana wa Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anasema utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Amen, amen.
Amen.
Uzao wa tumbo unalaaniwa kutokana na dhambi ya mtu aliyoifanya as individual. Amen, amen.
Amen.
Lakini uongozi huwa hauwi individual. Uongozi unahusiana na nini? Na taifa. Nchi inaadhibiwa kwa sababu ya wakuu, watawala, ndio husababisha calamity inaingia katika taifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey. Ndio maana Danieli anapotubu ameanza na damu ya wanani? Wafalme wao. Asema ninatubu dhambi ya wafalme walioifanya wafalme wetu. Baada ya pale asema dhambi walioifanya wakuu wetu. Alafu akasema walioifanya baba zetu. Kwa nini asingetubu tu dhambi ya yeye peke yake? Kwa sababu hii dhambi walioitenda haikuleta adhabu ya mtu, lakini ilileta laana, na laana inaenda kizazi baada ya kizazi mpaka kizazi cha tatu hadi cha nne. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio utaelewa sasa ile madhara ambayo dhambi inafanya nini, inaleta katika maisha ya mtu. Lakini sasa ili ujiondoe katika hii hali, inatakiwa ufahamu, kujua. Ndio nguvu za kufanya nini? Za kujua zinafanya kazi. Kwa hiyo Danieli alijua, na baada ya kujua akaanza kutafuta njia. Na hii njia alitafuta kwa sababu alijua njia walioingilia ni ipi. Tuliingia kwa laana, na kutoka ndani ya laana lazima tutoke kwa baraka. Na ili kutoka katika laana kwa njia ya baraka lazima repentance. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima maungamo ya kweli. Amen, amen.
Amen.
Mithali mali tulisoma sura yake ya 22 na mstari wa 5 inasema nini? Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha. Amen, amen.
Amen.
Bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Sikiliza. Bali wajinga huendelea mbele wakafanya nini? Wakaumia. Unajua ujinga, neno ujinga lina maana yake. Ujinga ni ukosefu wa maarifa. Ya, ujinga ni kutokujua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ingawa sisi tumeipatia nguvu kana kwamba ni kitusi kikubwa kuliko matusi. Yaani mtu akikwambia uko mjinga wewe, yaani ni kama amekutukana sana. Amen, amen. Lakini ni neno ambalo lina maana yake tofauti kabisa. Amen, amen. Inasema kwamba mwenye busara, yani mwenye maarifa, yani mwenye ujuzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uyaona mabaya na kufanya nini? Ya, mwanadamu akijua pana mabaya lazima afanye nini? Ajifiche. Lakini mtu asiyejua, mjinga, ni mtu anayetembea katika giza. Ujinga unafananishwa na giza. Kwa hiyo mtu aliye katika kutokujua ni sawasawa na mtu anayetembea katika giza nene, asijue wapi pana shimo, wapi pana njia, ajue ameshatoka njiani kwa sababu yuko katika giza. Amen, amen. Kwa hiyo kujua kunafunguaka macho ya mtu, inakufanya uone vizuri, iwe kiroho au kimwili, unafunguliwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mtu ambaye anajua alafu anaangamia kwa kitu ambacho anajua, huyo sio mjinga, huyo ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana yake hivyo. Unajua mpumbavu ni mtu ambaye anajua haya maamuzi ninataka kuchukua ni mabaya, lakini anayafanya bila kujua bila kuconsider. Amen, amen. Bila kuconsider yale madhara yanayoweza kukuja. Anajua ni mbaya, lakini anajifanyia tu bila kuconsider. Yani hayachukuli, haoni kitu cha ajabu kwamba hiki kitaleta madhara. Sasa huo ndio upumbavu. Ila alijua. Ni tofauti na mjinga. Ndio maana mpumbavu ni zaidi ya mjinga. Mjinga ni mtu ambaye akijua huwa anaerevuka. Lakini mpumbavu kujua na kutokujua kwake yote anakuaga sawa sawa. Hahitaji kujua kwa anajua, ila yeye ana shida ya kuamua tu vibaya tu. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa Mithali inatuambia hivi, mwenye busara, mtu aliye na akili timamu anatakiwa anapojua jambo lililo baya asilifanye. Ndiyo maana yake. Amen, amen.
Amen.
Yaani mtu anayejihesabu kuwa nina hekima, hekima yako itajulikana ni pale ambapo unaweza kuchukua maamuzi sahihi mahali ambapo panatakiwa. Unajua hili ni baya na unalikataa na unaliacha. Amen, amen.
Amen.
Lakini hili ni baya, lakini nitalifanya tu, I don't care vile watakavyochukulia. Huu sio ujinga, ni upumbavu. Lakini athara ya upumbavu ni zaidi ya ujinga katika maisha ya mtu. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia yenyewe ndio inasema Bwana hachukuliani na wapu. Si Biblia ndio inasema Mungu mwenyewe hachukuliani na wapumbavu. Amen, amen.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo utaanza kuelewa mtu ambaye ni mjinga kulingana na mambo anayoyafanya. Vivyo hivyo na mpumbavu. Yaani ukiangalia matendo ya mtu jinsi yanavyoleta shida, mwenye busara, lakini bali wajinga huendelea mbele wakafanya nini? Wakaumia. Maumivu ya kila siku katika maisha yako, yawezekana kuna ujinga fulani uko nao. Unahitaji ujue kweli ili ile kweli kuweke huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe kila siku ameanguka. Yaani kila siku unafanya no, anza kutafuta sasa nini? Maarifa ya kuondolea ujinga. Na ukiyapata maarifa tu ujinga unaondoka. Mambo yanabadilika tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unless sasa wewe ulichaguaga upumbavu, hapo hatuna jinsi tutakavyokusaidia. Amen, amen.
Amen.
Unajua naposema swala la upumbavu na ujinga ni hivi. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 inasema nini? Watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Amen, amen. Ukosefu wa maarifa unafanya nini? Unaangamiza. Lakini Bwana anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa yangu, nami pia nimefanya nini? Nimekukataa. Anayeambiwa amekataa na kukataliwa ni nani? Sio watu wangu, ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuhani anajua, lakini yeye amekataa. Bwana anasema na mimi nimefanya nini? Nimekukataa. Kwa sababu kwa kujua kwako na kutokuapply umefanya watu wangu nao wanaanza kuangamizwa kwa sababu ya wamekosa nini? Maarifa. Meaning kama watu wangu wangejua maarifa wasingefanya nini? Wasingeangamia. Amen, amen.
Amen.
Nimeagusia haya kwa sababu gani? Kuna watu wako katika dini nyingi hawajui dini mbaya mbaya, Uislamu hawajui kabisa, kwa sababu wamefichwa maarifa, wameonyeshwa kweli sio kweli. Domine. Amen, amen.
Amen.
Utoto madini dini dini dini. Majority ya wale watu wa chini hawajui kabisa ukweli halisi uliopo. Catholic. Amen, amen.
Amen.
Lakini kitu ambacho unapaswa kujua, mchungaji wa kweli wa Mungu Anajua kweli ya Ukristo wote jinsi ilivyo. Amen, amen. Na mchungaji yoyote wa shetani anaye pretend kuwa wa Mungu anajua ukweli wote jinsi. Yeye anajua mimi ni wa uongo. Si kwamba yeye ajui, yeye anajua. Amen, amen.
Amen.
Na kama anajua yeye ni uongo, meaning anajua na madhara atakayoipata. Yeye yuko, ila kwa sababu ya upumbavu alikubali hiyo njia. Lakini sasa kuna watu wanapelekwa kwenye hiyo njia blindly. Hawajui, wameaminishwa, wamedanganywa tu. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakuuliza tu, hivi wale watu wanaoenda Freemason hawajui kama kule kuna madhara? Wanajua. Wanajua. Si wanajua ya kwamba baada ya maisha yao watakufa? Ni nini kinachowaingiza kule? Ni ujinga bado? Ni upumbavu. Amen, amen. Yaani wao hawakei, matokeo kwao si kitu, lakini wanajua ni mabaya, ila haifai, si kitu kwao. Amen, amen.
Amen.
Lakini mjinga anapoijua kweli, ile kweli inatakiwa impatie nini? Maarifa. Na yale maarifa yamfanye nini? Yamweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi katika maisha yetu vinahitaji kujua. Na tunapojua, anza hatua. Haijalishi una nguvu, una uwezo ama hauna. Wewe piga hatua kutokana na ile kweli ambayo umekwisha kuijua. Amen, amen. Hapo ndio unajuaga ya kwamba palipo na njia pana nini? Palipo na nia pana nini? Pana njia. Unajua, ukishakinai kitu tu umekikataa na unaanza kumwambia Bwana, haya maisha siyapendi. Siyapendi. Once umeanza tu kukataa hicho kitu tu, umeanza tu, finally Bwana huwa analeta intervention. Bwana anaingilia na anakusaidia kwa sababu ameshajua ya kwamba wewe mwenyewe yale maisha hauyapendi. Amen, amen.
Amen.
Lakini mtu ambaye hajachukia kile kitu, unamletea maarifa, yeye anakuambia si achana na mimi. Kila mtu na maisha yake. Ukimwambia hiki ni baya, yeye anakuonyesha tu uzuri wa yale mambo. Huyu mtu sio rahisi kusaidika. Amen, amen.
Amen.
Ndio maana kitaka kunielewa utaelewa ya kwamba wakati tunapookoka huwa tunapiga tu hatua ya kumkubali Yesu Kristo. Amen, amen. Nimejua haya maisha ni mabaya. Ni mabaya. Mimi nimeona nitakubali Yesu Kristo. Yesu nisaidie. Una uhakika nguvu zinaanza pale. Hapo hapo unaacha tu immediately peke yako. Zile nguvu sasa mpaka zimekusimamisha mpaka leo uko katika wokovu ni zako. Zilitoka wapi? Amen, amen. Bwana alipoona tu nia yako tu, umekataa yale maisha, umechukia yale maisha, umeelewa ni mabaya, umeyakataa, Bwana aliingilia na akakutia nguvu. Ukitaka uamini ya kwamba ni uweza wa Bwana, utaanza kuona ya kwamba wapo marafiki ambao walikuwa na influence ya ajabu katika maisha yako, walianza kujitoa wao wenyewe. Walijitoaje? Na wewe haukuwafukuza. Walifukuzwa na nani? Wale ambao siku haingepita hajapita, hata akikukosa kwa simu utaona koko koko, bwana nimejaribu simu yako haipiti, nimekuja nikuchukue twende. Ghafla wameenda. Unaanza kujikuta unakosa hata mtu wa kukutembelea the whole day. Walifukuzwa na nani? Na walikuwa wanajaa kwako kila siku. Kama sio Mungu ni nani? Amen, amen.
Amen.
Lakini hatua inayoanza ni ujue kweli. Lakini baada ya kujua kweli sasa unapiga hatua sasa ya nini? Maungamo. Amen, amen.
Amen.
Danieli alipojua ya kwamba ni dhambi ambayo ilituweka hapa, alianza kwanza kukataa dhambi. Na kukataa dhambi ni pale alipoanza kuiungama, akiitaja moja moja, Akitaja na madhara ya hiyo dhambi. Yaani unaonyesha Mungu ya kwamba Baba, niko mbele zako kwa sababu nimeelewa. Amen, amen. Nimeelewa. Hii dhambi ndio imetuleta hapa. Hii dhambi imetutoa katika nchi yetu wenyewe. Haya mabaya uliwaonya baba zetu, lakini wakawa magaidi, wakawa waasi, wakaasi neno to an extent ya kuua mpaka manabii wako. Uliamka asubuhi na mapema mpaka anasema hata mimi tunapoipaza sauti yetu kwako si kwa sababu ya haki, ila ni kwa sababu tunajua wewe ni wa rehema tu. Maana usingekuwa wa rehema wewe, hata sauti zetu hazipaswi kupazwa mbele zako. Unaona mtu anayejitambua na anachukia, yani anaonyesha vitu ambavyo amechukia. Amen, amen. Mimi wakati ninaokoka, ili nipate nguvu za kuacha, nilikaaga chini. Mungu alinisaidia tu. Nilienda kuombewa nipone. Lakini siku moja tu katika kusikia sikia mahubiri, siwezi kuexplain hizo nguvu zilinikujiaga namna gani. But one day nilikaa peke yangu katika kanisa. Ninakaa tu. Unaona ile kukosa kitu cha kufanya kwa nyumba, huwezi enda kufanya kazi yoyote kwa sababu kazi inahitaji nguvu za mwili na mwili hauna kazi. Sasa kwenda kwenye yale maeneo ni kama utazidi kuumia zaidi. Kwanza sina kahela, kahela kote nilikuwa nako kameshaisha na sijui hata kalisha namna gani. Amen, amen. Sasa nikionekana katika zile area za watu walionijua, ukiingia kwa club nasikia promoter Kigusile wa Classic Promotion ameingia. Unaona hapo nilikuwa nayayuka. Nayayuka. Sasa unaanza kufika mahali pa watu unaona 50 bob. Wakikutaja uta explain msoto wako namna gani kwa mfano. So niliamua kukua nikae ndani ya nyumba yangu, nikitoka kwa nyumba niende wapi? Kanisani kuomba. Sasa hata siku isiyokuwa ya maombi, kwa sababu ninajua muda kama nao pale kanisani kwetu mlango unakuwaga wazi, naenda nikaanza kuomba. Siku moja nimekaa tu, naona nimepata nguvu za nitafakari kwanza maisha yangu tangu nimeanza mziki wa kidunia na mpaka sasa nina kitu gani? Amen, amen. Nikapiga hesabu nikaona sina hata hiki. Nilikuja kuangalia katika ujinga wote niliofanya, neema ambayo Mungu alinipatia, nimezaa watoto peke yangu. Hao ndio wanaweza kuitwa kwa jina langu, kwa sababu DNA haifutwagi. Hata kama baba alikuwa mjinga, una DNA ya yule mjinga ndani yako, ndio baba. Amen, amen. Lakini hata hao watoto sijui kwa sasa watasomaje, watakulaje, sijui. Yani niko. Amen, amen. Nikiangalia bidii nimeifanya na nguvu nilizokuwa nazo, huwezi imagine. Unajua tukisema haya mambo watu wanafikiria ni shuhuda za wahubiri. Unajua wahubiri wanakuwa na nguvu ya kushuhudia na kupatia shuhuda zao power. Amen, amen. Lakini sivyo. Amen. Yaani kuna wakati mtu anazungumza jambo anajua mimi upande ule nilikuwa na nguvu. Amen. Kwa sababu mimi nilikuwa nikisema ninaingia mahali pale nitafanya kazi na nitoke na pesa nitafanya nayo. Unaelewa? Nilikuwa na uwezo wa kuangalia klabu mzima vile ilivyo na mziki umepitwa na hakuna mtu anayeamka. Lakini nimesema sasa ninataka hawa watu wote wenye wako hapa wasimame. Na si dawa wala si nini, ule uwezo tu wa ile talent yenye uko nayo ukitumia tu. Na nikisimama ndani ya dakika 5 atmosphere ya klabu inafanya nini? Inabadilika. Amen, amen. Nikiangalia mimi singekaa kwa bendi yenye iko na watu hivi hivi, nitahakikisha ninatumia nguvu zangu, nitafute wapigaji wazuri, niende wapi mpaka nikaanza kutoa wengine makanisani na kuwaleta. Kwa sababu ninajua hawa bado wako ma innocent, hawajaribika vichwa sana. By the time akuja erevuke tutakuwa tumeshamtumia miaka nenda, maana hajui game ya huko. Amen, amen. Sasa ninaangalia juhudi zangu.
Ushaona juhudi za mtu, ninatoka hapa ninasafiri kwenda kutafuta dawa kwa waganga juu ya kile kitu. Yaani nilikuwa na juhudi. Amen, amen. Hii kazi sikukuwa naifanya hivyo hivyo. Nilikuwa na juhudi kiasi cha kuwa tayari kufanya lolote. Kiasi cha kusema kama ni kuzimu ninafanya nini? Nikaenda. Na nikafanya juhudi za kwenda mara kadha, ingawa sikufanikiwa, lakini nilikuwa nimeshajitolea, nitaenda. Siwezi fanya mziki wa local mimi, nilikataa. Na nilikuwa nimesema international. Kwa hiyo chochote kile ambacho ingenigharimu. Sijui kama ningekuwa nimeshamaliza wangapi katika familia yangu. Amen, amen. Sasa ninakaa chini nikaanza kutafakari. Hivi sasa nina nini? Ni miezi tu nimeitwa big boss. Naimbwa na wanamuziki wenzangu. Lakini kwa hiyo miezi sina hata. Lakini kikubwa zaidi nikaangalia katika mambo yote nilifanya kuna hasara kubwa. Licha ya muda na energy yote niliyoitumia, nimepata ulemavu sasa. Unaona sasa? Nimepata ulemavu. Nimekaa peke yangu, ninajililia maisha yangu. Sasa sina mguu wa maana na hakuna kitu ambacho niko nacho. Kibaya zaidi, wale watu walihusika katika ajali iliyonisababisha nikaumia, wanasema ile siku ulipoangukiwa ndio ungekufa papo hapo. Yaani ningekufa bila kuachia hata watoto hata hiki, hata kakitu. Ulishaona mtu umepotea na kumbukumbu lako halina hata mtu mwenye, hautakumbukwa kwa hata kitu hiki kimoja. Hakuna hasara ya kupita hiyo. Ndio siku nilikata kauli nikasema mimi kuanzia leo naokoka. Na nitapokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na nitamtumikia Mungu, nipone nisipopona, as long sauti yangu ingali, nitamwimbia Mungu, nitamhubiri Mungu, nipone nisipopona. Nikamwambia mchungaji, mchungaji, nataka sasa niokoke, nipokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nguvu za kujua. Yaani ile hasara ile niliyoiona nilipojua kwamba nimepata hasara kutokana na hii kazi, nimepata hasara kutokana na haya maisha, nimepata hasara kutokana na haya maamuzi. Nilipojua ile hasara jinsi ilivyo kubwa katika maisha yangu, jinsi itakavyokuwa na uharibifu hata nyuma yangu, watoto watakuwa na aibu, hawatakuwa kitu. Unaelewa? Nilipoona ile hasara ni kubwa, nimeijua, nikaichukia. Amen, amen. Nikaichukia. Na wakati nimeichukia tu, nikaombewa wokovu wa Yesu Kristo. Nikapokea Yesu Kristo. Wiki mbili hazikupita, nilikuwa nakunywa pombe. Amen, amen. Wiki mbili hazikupita na nilikuwa ninatetemeka, ninakwambia ushatetemeka kiasi ya kwamba hauwezi kufanya kitu bila kunywa pombe. Hii sio glass. Weki glasi ya maji itafika wapi? Inaanzia kupiga huko pa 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 pa, by the time ifike kwa kinywa hamna kitu. So kidogo nikiwa katika hiyo hali nilingeweza kukunywa maji kwa chupa. Na hiyo chupa nikibandika hivi, nikiweka, sishushi mpaka kiu yangu iwe imeisha. Juu niko naona kufikisha tena hapa ni procedure. Ili ni function vizuri ni wakati ambapo umeshakunywa tena pombe. Kwa hiyo singeweza katika hiyo hali mimi kukata kauli ya kuacha nini pombe. Amen, amen. Lakini tumeenda ibadani. Hiyo siku niliamka si kawaida yangu, kwa sababu mimi kila siku asubuhi hata nilipokuwa naenda kwenye hayo maombi lazima kwanza nitoe lock. Hiyo ilikuwa ni maisha sasa, ilikuwa sasa hiyo iko seti hivyo. So ni kitu chenye siwezi kuavoid, iko hivyo. Lakini hiyo siku nilivyoenda bila kunywa, sijui niliendaje bila kunywa. Maana niliamka na tukajiandaa tukaenda kanisani. Tunapotoka kanisani, mchungaji aliniambia, unajua mtu, honorable, alikuwa ananiita honorable. Ndio nilikuwa ninajiita before. Nilikuwa ninajiita honorable Pumzi. Sasa mchungaji wangu alikuwa ananiita honorable, honorable. Ambia honorable, unajua vile ungali unafuatilia matibabu, upunguze kwanza kukunywa pombe, inaweza ikasababisha. Kaangalia mchungaji, nikasema huyu mtu hajui kwamba sio hiari, hajui kama ni mwili umeshasetiwa na ibilisi kukua hivyo jinsi ulivyo. Amen, amen. Kwa hiyo nilitoka tu pale na lengo langu lilikuwa before niingie kwa main gate yetu opposite palikuwa na wine spirit, mpaka leo iko pale. So ilikuwa kubwa tena, walikuwa wanauzaka hizi ma wine spirit kwa wholesale. Na nyumbani nina za kwangu, lakini sipendaki kuzitumia kwa masaa ya mchana kwa sababu zile zinakuwaka zangu za masaa ile ya hatari ambayo huwezi kutoka kwa nyumba virahisi. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga nipitie pale nibebe ili nikifika nyumbani nikule, nikingojea sasa chakula kikiandaliwa ndio nini. Lakini nilipofika kwenye kwa uwanja nikasema sasa kuanzia leo sitakunywa pombe. Na Mungu, nikiacha kukunywa pombe leo, leo ikipita bila mimi kunywa pombe, ifike kesho asubuhi sitakunywaga tena pombe, kwa sababu sioni faida ya haya mambo. Naenda natembea, lakini mimi mwenyewe ninamuonyesha Mungu namna gani I regret kila kitu. Hivyo ndivyo Mungu alivyonipatia nguvu tu. Singeweza kukula isipokuwa kugusagusa chakula tu hivi, unasikia kama utatapika, kama utafanya nini, lakini Mungu akasaidia. Jioni ikafika, ninakunywa tu maji tu, pombe ikaletwa, nikakataa. Sema sinywi pombe. Leo itapita, na ikipita sitakunywa pombe tena. Nikakaa. Watu wakajua huyu hatalala, hahitaji pombe. Ikaletwa, nikakataa. Nikalala. Kesho asubuhi nikakuta kidogo kuna somehow, lakini bado mwili unakuonyesha ya kwamba unaweza enda unaacha pole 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 pole. Lakini mimi nilikuwa namwambia Mungu, hii safari vile nimeacha leo, sitakiwi tena kurudi kufanya nini? Kukunywa pombe leo. The following day, si tumevuka Monday, ikapita. Sunday imeisha, Monday ikapita, ikaisha. Tulipofika Tuesday ni siku ya maombi asubuhi saa 4. Nikafika kwa maombi, nikashuhudia, nikaambia watu nimefanya 2 days bila kunywa pombe. Watu wakaangaliana mwingine kwa mwingine, wakacheka. Ni kitu cha ajabu sana kwa sababu wanajua watu wameacha miaka na wanarudilia. Huyu anashuhudia miaka siku ngapi? Siku 2. Unaona vile Wakristo wanakuwaka. Waliniona kituko, lakini bahati nzuri mchungaji alikuwepo. Mchungaji akasema, mimi nimeelewa Philip. Najua anachokisema. Philip anawashuhudia kitu ambacho anajua. Na mimi ninashukuru Mungu kwa ajili yake. Hivyo ndivyo alivyosema. Na nikawaambia hivi, nimefanya siku 2, sitakunywaga tena pombe. Mungu alinisaidia. Sio mimi, ni Mungu alifanya nini? Alinisaidia kwa sababu hali niliyokuwa nayo haikuwa hali ya mwanadamu peke yake kufanya nini? Kujiamulia. Lakini nguvu za kujua ndizo zilizosaidia, kwa sababu nilianza kuchukia ile hali. Nilianza, umeshakaa wakati wote unajiangalia kwa kioo. Unaangalia picha zako za miaka 3 iliyopita na picha zako za saizi, unaona umebomoka vibaya sana. Umeisha ladha. Wewe mwenyewe unajiangalia tu unasema hata mavazi hayashiki tena. Unaelewa hivyo? Sasa hiyo hali ile kuchukia hicho kitu, Bwana alinisaidia. Ni kwa sababu nilijua hasara niliyoipata. Na kweli nilipojua ile hasara nilirepent, nikajutia. Maana repentance ni kujutia. Kujutia matendo yako yasiyo haki mbele za Bwana. Unapojutia unachukua maamuzi ya kuacha. Una regret muda wako uliopoteza katika hayo maisha duni, hayo maisha ya dhambi, Hayo maisha ya uchafu. Una regret, unapiga hesabu, kama nisingekuwa katika haya maisha mimi na akili ambayo Bwana alinipatia, nina uhakika katika vijana waliofanikiwa ningekuwa nimefanikiwa sana. Ni hii hali tu hii haitakiwi kuwa katika maisha ya wakati unaimention na unaiambia wewe ndio sipendi katika maisha yangu, wewe ndio mbaya wa maisha yangu, ni wewe mlevi, wewe uasherati, wewe uzinzi, wewe tu uongo, wewe ndio umenikosanisha na fulani, wapo hapo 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 maongezi ni wewe. Kama huu ulimi ungejua, kama ungetuliaka hapa chini ya meno, ukubali kufungwa na midomo na meno yameweka lock huko ndani, usingenikosesha na watu wa hatima yangu. Lakini kama hujafika hivyo viwango, utalipia udaku transport uende upeleke. Maana hata transport yako hauoni kuwa ni hasara, hauoni ingekusaidia kwa mambo mengine. Unaona ile kazi unayokwenda kuifanya ndio ya maana, ya maana. Mungu wa mbinguni atusaidie tuelewe. Bwana amenipeleka kwa huu shuhuda, ingawa kuna mambo mengi ambayo pia tutayazungumzaga kwa wakati wa Bwana. Amen, amen. Ili kuelewa alama ambazo unapaswa kuziangalia katika maisha yako zinaweza zikatokana na laana fulani ambayo imetokana na uasi fulani, ili tukue na muda wa kujichunguzaka sisi. Maana maisha ya Ukristo ni maisha ya kujichunguza kila siku, ni maisha ya kutengeneza kila siku, sio maisha ya kwamba nilishatubu tu mimi nilishatubu. Hapana, ni maisha endelevu. Ndio maana Paulo anasema na anayezania kuwa amesimama afanye nini? Ajiangalie vizuri. Yaani ni maisha ya kujiangalia vizuri kila wakati. Je, bado ningali pale pale ama nimesha move? Sababu maisha ya Mkristo ni maisha ya dansa, ni kama dansa. Unajua kama ni dansa asiyekuwa mwangalifu sana, unaweza jikuta umeacha wenzako kwa mstari na dansi ni moja, wewe umeshakuwa wapi? Uko mbele kule. Ndio unashtukia wewe ulifikaje pale? Ni kwa sababu hauko makini. Mkienda mbele wewe uko unashindwa kurudi mpaka ufike pale ambapo. So inatakiwa uwe mwangalifu katika kutembea kwako katika maisha ya Mkristo kila wakati. Mimi nilivyokuwa ninahubiri si kama ninavyohubiri leo. Ni nini kimenirudisha nyuma? Mwangalifu. Ni nini nimeshaacha hapa? Kuna kakitu. Ukijua hilo utasimama tena. Na siku unajua na kusimama, ukishika microphone tena unauwaka mpaka watu wamesema fulani leo alilala wapi? Nguvu za kujijua. Amen, amen. Mimi nilikuwa nikiimba wimbo, mimi nikitunga wimbo lazima ubaki historia. Mbona siku hizi yaje? Hapana, neno limepungua ndani yangu. Sisomi tena Biblia, mafunuo hayatokani na Biblia. Nimeanza kupata tu manyimbo kutokana na stori za watu. Rudi nyuma, utubu, ujue ni wapi ulipoanguka, utubu, uanze kufanya mambo yako ya wapi ya kwanza. Ndio maisha, lakini yote ni nguvu za kujua. Ndio maana unasikia Bwana anatuambia, najua nayajua matendo yako ya kwanza. Yaani anakukumbusha kwanza ili ujue ya kwamba hata matendo yako ya kwanza anafanya nini? Anayajua. Anapokukumbusha matendo yako ya kwanza ni kwa sababu uyalinganishe na ya sasa, kama kweli bado yanafanya nini? Yanafanana, kama bado ni yale yale au kuna kitu ambacho kimeshapungua. Nguvu za kujua zitakurejesha tena penye nafasi yako tena kwa utukufu. Na Biblia inasema kwamba utukufu wa pili wa nyumba ya Bwana unakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Amen, amen. Danieli alifanya initiative ya toba, akaanza kutubu kwa sababu alijua. Mungu akuwezeshe ujue njia zako, jua njia za familia yako, jua historia ya ukoo wako, ili ujue namna gani unaweza kusimama. Yawezekana wakati mwingine unaombea familia, unaomba sana, lakini mpaka sasa haujawahi jua ni nini kinachowakula. Wewe unafikiria tu maombi peke yake yanatosha, lakini kujua pia chanzo cha yale mabaya Itakusaidia kusimama kujua nini cha kuharibu, nini cha kubomoa, nini cha kuangusha, nini cha kung'oa, ili sasa uanze kufanya nini? Kujenga na kupanda upya. Simama kwa miguu.